Bwana wa majeshi. Neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. 16. Nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Haleluya! Makutano, naweza ukainua mkono wako juu, gonganisha hiyo mikono kumpa Mungu tukufu anayetupenda kupita upeo. Jumbe wangu jioni ya leo, kubali kumfuata Kristo uwe na uzima wa milele. Watu wengi wana vitu wanavifuata juu ya maisha yao, wameviamini na wanatembea navyo. Wengine wanafuata sauti za waganga wa kienyeji, wengine wanafuata sauti za dini zao. Dini imewapa mambo ya kuyashika na kutembea nayo. Huyu mtu anakuwa mwaminifu kutekeleza na kuyafuata. Wengine wanafuata mizimu na masamba, na mkuta anatembea amevaa manyaya mkononi, ukimuuliza anasema huyu ni goko. Ile ni sauti, ni maelekezo alipewa kwamba babu yako aliyekufa mwaka 89 na kusumbua, aliyekufa na ameshika hayo, anaanza kutembea nayo. Ni vitu ambavyo wanadamu wanatembea navyo. Hakuna mwanadamu aliye chini ya jua ambaye atasema anatembea hakuna anachokifuata. Kuna mambo ameyatunza ndani ya moyo wake, anatembea nayo, anayafuata, anayaendea kila leo. Lakini jioni ya leo lipo jina moja tu tuliopewa na damu chini ya mbingu Bwana. Ukilifuata hilo jina limebeba uzima wa milele Bwana. Dhambi inaondoka yenyewe, unaacha kulewa, unaacha uzinzi Bwana. Kama inaondoka yenyewe, unawekwa huru mbali na dhambi. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukimfuata yeye uko salama. Yaani ndugu yangu, kama unaifuata dini, pole, hujawa salama. Hata we mwenyewe ni shahidi, moyo wako na kushuhudia. Mi kabla sijaokoka nilifuata dini, nilikuwa na dini moja inaitwa dini kubwa. Ile dini inielekeza mambo mengi, niliyashika kama unavyoshika. Nilikuwa navaa shanga shingoni na naomba mara 50, bado nilikuwa mwongo, bado nililogwa, nilichanjwa chale, nitembea na mauti. Yuko mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Alipoingia moyoni mwangu nikasalama Bwana. Kwa Yesu nimewekwa huru mbali na uongo, niko mbali na michale Bwana, siendi tena kwa waganga wa kienyeji. Yesu akiingia moyoni ndiye mganga wa waganga. Kwake haturogi, tuko salama ndani ya Kristo Yesu aliye hai Bwana. Wachawi wanaelewa hatuogeki. Ndani ya Yesu Kristo hapana uchawi wa uganga juu ya Yakobo. Yako matendo makuu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Nilifuata dini kama wewe, tena nilikuwa mwaminifu kwa ile dini, maana kila jambo iliyonielekeza dini yanifuata. Yalikuwepo maji mengine walinipa, wanaita maji ya baraka. Maji Mungu alishabariki yote. Acha uongo, unachofuata sio kweli, ni uongo wa Ibilisi. Yale maji naambiwa unyunyuzie, nanyunyuzia mpaka kwenye kitanda, bado yanaingia kuroga tu, bado naishi tu kwenye giza tu. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, akiingia moyoni mwako kaka, dhambi itaondoka yenyewe Bwana. Giza inapiga sauti na kimbia, ni jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tuliyopewa na damu bure bila gharama yoyote. Tena hakuna gharama kulifuata hili jina. Haleluya, haleluya. Hivyo unavyofuata havitakuokoa. Mwingine hata akihubiriwa hivi anasema niache dini yangu. Unajua ukoo wote si tunasaligi hiyo toka tunazaliwa. Kile unachokifuata kisichokuokoa haujawa salama. Hata kama ni ukoo wenu wote utaripoti jehanamu. Iko la jioni ya leo, ukikataa hili jina ndugu yangu, iko jehanamu ya milele. Heri jioni ya leo, pokea Mwokozi wako moyoni. Akishaingia ndani ya moyo wako, utakuwa salama binti, utakuwa salama mama, utakuwa salama kijana, katika imamu ulionao, usalama umo ndani ya Yesu Kristo Mwokozi.
Wako akiingia moyoni uko salama Bwana. Kwa Yesu tuko salama, hofu inatupwa nje. Haleluya, haleluya. Wewe bundi akipiga kelele tu asubuhi umebeba kuku kwa mganga, hofu iko juu. Wanatuma wenyewe bundi ili wakuliwe kuku. Hawalagi bundi, wanataka kuku, nyama, mbuzi. Bundi anatuma aje apige kelele kwa sababu una mahofu na huna Mungu. Hey, mama, yani sasa, yani naona jana nimetembelea, niende nikaone. Kuna kijana mmoja nilikuwa namshuhudia, yani sasa mchungaji, nimeshangaa tu nguo nilizotoka nazo kazini. Alikuwa anafanya kazi ya kusaidia mafundi, hao mafundi wanaojenga, wale wanaosaidia. Sasa alitoka kazini jioni akavua nguo zake akaweka kwenye kamba. Si unaelewa unaona unavyofanya. Sasa akajua kwamba mke wake amezitoa ili azifue. Asubuhi anaomba kuvaa nguo, mke wake akasema sikuziona hata hizo nguo. Kumbe zile nguo zimechukuliwa. Akaanza kutafuta tafuta maeneo yote hazionekani. Bahati mbaya sana saa 7 ndio anazikuta ziko njia panda, wamechanganya na damu. Yeah. Yaani nafikiria mchungaji nimechezewa. Na ni kweli utachezewa bila Mungu. Hiyo dini unayofuata haitakuokoa. Wachawi watakuchezea. Yuko kandasha wachawi na waganga. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai Bwana. Akiingia moyoni mwako utalindwa bila gharama. Kwa damu ya Yesu Kristo tunalindwa kushinda kwa dunia hii Bwana. Tuko salama roho na mwili. Ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Msalabani alisema yamekwisha. Mwanadamu okolewe, atoke kwenye vifungo, atoke kwenye kuonewa na wachawi, atoke kwenye nguvu za giza. Huyo ndio Mwokozi wako, mtu wa misungu. Akiingia ndani ya moyo wako uko salama Bwana. Yesu ni Mwokozi wako, wala sio dini uliyo nayo. Hata kama ni dini ya ukoo, hata kama ni dini kubwa, zote ni dini tu, zimesajiliwa Dodoma wizarani kama vyama vingine vya CCM na Chadema. Wala haina wokovu dini yoyote, hata hiyo GT haina wokovu. Na mnena mwanaume Yesu Kristo Mwokozi, yeye ndio Mwokozi wako, mtu wa misungu. Ukimpokea jioni ya leo, aingie moyoni mwako, hata kutoka kwenye giza itaingia nuru ya uzima ndani mwako. Kiu ya pombe inaondoka yenyewe, kiu ya sigara inaondoka yenyewe. Hili jina limebeba uweza na mamlaka ya kumwokoa mwanadamu ili atoke kwenye nguvu ya dhambi Bwana, kisha wako huru mbali na maonezi. Ni Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Mimi dini ilinitesa mno. Nilikuwa na dini kama wewe. Siku moja nilikuwa nafikiria nivunje mji. Nimechoka. Hasira imepanda, nimenuna mpaka mwisho. Unanuna na maelia. Hauelewi kule ukienda inua moyo, nendeni na hamna amani yoyote. Hakuna amani kwa wabaya. Pakaingia mwanaume ondoa ubaya, inaingia amani original Bwana. Kwa Yesu tuna furaha original, wala sio zile feki. Unacheka mdomoni huku umeelemea moyoni, hiyo sio furaha. Inueni mioyo huku nyumbani tumetoka hatuongei na mwanaume wote huko kwenye ibada moja. Kuna amani hapo? Siku tatu nilikuwa nanuna siongei, na dini ninayo kama wewe, na anaifuata, michango natoa kama wewe. Si unaelewa unaona unavyotoa? Kila Ijumaa mosi inapita bahasha, wala huna mwokozi, bado umeelemewa, bado uko kwenye giza. Yuko Yesu jioni ya leo, akiingia moyoni mwako mama, utaokolewa na kuwekwa huru Bwana. Kwa Yesu tunaacha kununa, unaanza kumwita mama my love, na kupenda mpenzi, umewahi kuita? Mnaishi kama kituo cha polisi. Akija kama unasuka mtu basi umekazana na manywele, yaani unakuwa mjinga bila Mungu. Njoo kwa Yesu pata maarifa na ufahamu rohoni. Yesu ni Mwokozi Bwana, anatengeneza akili kae vizuri, unakuwa na ufahamu. Akifika mzee unajua baba amefika, afu moyoni umefurahi. Kafuraha kae, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, sio kwa sababu kuna mchele ndani, sio kwa sababu ameleta kuku, sio kwamba unakaanga samaki. Ni furaha itoka kwa aliye hai. Ikiingia moyoni mwako unafurahi katika Bwana, maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwake tunakuwa salama Bwana, roho na mwili, maana hasira itakanyaga wapi? Haleluya, haleluya. Mesoma neno la Mungu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 16. Yesu alipaza sauti mwenyewe kisema, mimi ni nuru, mtu anayenifuata hata kwenda gizani kamwe. Hajasema ufuate dini, hajasema ufuate mizimu, hajasema ufuate waganga. Wewe mwenyewe uko shahidi, umefuata waganga wengi, umetembea na maelekezo ya waganga, ndani yako una uzima, kuna amani humo, umepata suluhisho. Wezi tu.
Wala hawana suluhisho juu ya mwanadamu. Yuko mwenye suluhisho anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Akiingia moyoni mwako anatatua yasiyowezekana Bwana, maana yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yote yanawezekana. Haleluya. Ni kama niko waganga, nifuata waganga sio mmoja wala wawili, kama wewe. Chanja chale sana. Na hapo nilikuwa na dini. Na kwenye dini vaa na shera. Mashera yenyewe wanavaaga tu, hata sio bibi harusi, shazini siku nyingi. Yaani ni vitu vya ajabu tu. Ana melemete nishazini naye. Kasoka mimba akakwepo. Wengine ndio limimba hivi. Ana ng'ang'a, ng'ang'a na limimba hilo. Yaani vitu vya ajabu. Ashazini na katoto ntina limimba mpaka chali limebana. Anahema. Eti bibi harusi, yani mambo ya ajabu. Nimetoka kwenye kufunga harusi, wachawi waangalia harusi. Cha moto nakipata bila Mungu. Nilienda waganga wengi. Tena naenda kumuuliza wa dini siku moja nikajiuliza, tulienda mganga mmoja mbali mno. Kama unakujua Mbeya, tulitoka Mbeya kama unaenda sasa Tunduma, afu vijijini waganga kule wanakuwa mapolini. Tumefika mbali huko na mama, afu mganga anaanza kuniambia hizi dawa unazokunywa mama wako anaanza kukupa uwezo ukapona. Naona mume wako ni daktari. Sasa hicho kilinisumbua sana. Huyu mganga yuko mbali na mume wangu hamjui amejueje? Nikarudi kwa wakuu wa dini. So unajua naona wakuu wa dini, nikasema mimi nilikuwa mdadisi. Nikasema mimi nataka niulize, hivi mganga wa kienyeji anajueje mambo ambayo kwa asili yeye hayaelewi? Wewe ulienda kwa wakuu wa dini. Baada ya kunipa jibu, anikemea tena. Sasa nisiague sina matatizo. Ndio dini mlivyo majibu hayapo. Nilipompokea Yesu aliye hai, wala sikuuliza kwa mwanadamu, nikajua na mapepo ya utambuzi. Yuko Yesu anayetatua shida ulizo nazo. Usiende kwa matabibu wa dunia, hao ni wezi tu. Hata mimi waliniibia mno, lakini jioni ya leo na neno Mwokozi wako akiingia moyoni mwako hataona shida uliyo nayo. Yamkini na ugonjwa, ndugu yangu, umeitwa ni ugonjwa wako, sio wako, ni wa Ibilisi. Njoo kwa komesha. Anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Yale yanachukua rekodi ya pepo za utambuzi. Kwanza ukifika tu yanakuseti, yanaangalia una hela shilingi ngapi. Je, mna hela au uko fukara? Yanakupimia gharama kulingana na maisha ulio. Tulienda sehemu moja, mganga na mama, nikatuangalia, nikaniangalia kwenye network, mume wangu mfanyakazi, nikapandisha bili. Sasa hizi dawa nimetoka Malawi, ni za gharama. Kwa hiyo inabidi uongeze hela hapo, leta hela nzuri. Na umetulia usikilize, tutembee nayo yafuate hayo. Hata hamna uzima wote. Tumetulia hapo. Mwaka hiyo nayosema ni 2000 nadhani. Kama sio na moja, 2002. 2002. Alafu 2002 tukaambiwa 42,000. Leta 40,000. Hey, nimetoa hizi dawa Malawi. Hakuna cha Malawi wala nini. Kwa sababu pepo za utambuzi naangalia huyu ana hela. Hata wewe ni shahidi, ulipoenda kwa waganga wanakuachia nauli tu. Zote hizo nazo nilikwapua. Hizo ndio njia zao za kuibia wanadamu. Yuko Yesu leo mganga. Pokea Yesu aingie moyoni mwako. Yeye ni mwokozi wako. Akiingia moyoni unaacha dhambi Bwana. Hautaibiwa hela yako. Kwa Yesu tunapona bila gharama. Yaani bure. Umepewa mamlaka, unaweka mkono juu ya mgonjwa anapata nini? Haleluya. Mfuate Kristo uwe na uzima milele. Acha kufuata mizimu. Acha kufuata maneno ya wanadamu. Acha kuifuata dini. Haiwezi kukuokoa. Watu wengi wamefuata dini, zote ni dini tu. Iwe ya kilokole, iwe kubwa, iwe ndogo, zote ni dini. Kama umeifuata dini nakupa pole. Heri ugeuze mitazamo ulionayo jioni ya leo. Utaimba tenzi za rohoni lakini kwa mwilini msinzi tu, kahaba, malaya. Tenzi za rohoni umetoka kuimba, unadhani utapona jehanamu hivyo? Yuko Yesu jioni ya leo awezaye kubadilisha historia ya maisha yako. Yeye anaondoa dhambi Bwana. Utaacha kuloga, utaacha pepo za utambuzi, unaacha tamaa, zinaondoka zenyewe. Haleluya, haleluya. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu anayenifuata mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Huko ndio usalama wa roho yako, ndio usalama wa mama wako, ndio usalama wa binti wako. Hautakuwa salama gizani. Gizani kuna mauti, gizani kuna hatari, gizani utakuwa salama ndugu yangu. Ndio maana ikifika usiku mtu kila mmoja atashika katochi. Na kipindi fulani tulikuwa naombea kule mlimani, tukipanga maombi yale ya usiku, unashangaa mmenyosha hivi mstari, kila mmoja ana kanini? Unadhani kanini?
Asigonge jiwe, asikutane na nyoka, simuone. Lazima nuru msaidie. Hii ni nyoka, chukua mti apigwe. Huyu ni jiwe, anakwepa jiwe ili awe salama, anatembea nuruni. Bila kuwa na Yesu hujawa nuruni, uko kwenye giza totoro. Pokea Yesu jioni ya leo, pokea Yesu mtu wa misumbu, ili uwe nuruni. Bwana, tunatembea nuruni, tunaishi nuruni. Wewe kwenye ndoa, ndoa yako inakuwa nuruni, haiwezi kawa gizani, maana umempokea aliye nuru ya ulimwengu. Hata ukiwa kijana unatembea nuruni, unatambua ubaya, unaepuka dhambi, maana umefunguliwa, giza imekuachia. Lazima yawe mabaya na uyakatae kwamba hamna. Sisi ni nale malolo tukete mashiri. Huna Yesu wewe unadumbukia tu. Umelikuta inaotembea na nguo za kulalia, umeanza kuitamani. Sio kwenye giza. Sikiza auntie. Dada, hebu simama kidogo. Hata uone kwamba yeye ni hatari. Maana uko gizani, umepofusha fikra na fahamu. Umebaki na dini, unaanza kujitamani. Unaweza umeona nyama ya mbuzi, kumbe ni mauti na jehanamu, kaswende na magonjwa, kuzimu, jehanamu. Kwa sababu uko gizani, hauna ufahamu wa kimungu, nuru ya Mungu haipo ndani, umebaki na giza. Jioni uko kwenye dini, asubuhi kwenye dini, unasali lakini uko kwenye giza. Yuko Yesu leo awezaye kuondoa giza, ikaingia nuru ndani yako, unaanza kutembea ukiwa salama. Haleluya! Yaani wamama unakuta maisha yanayoishi mpaka unamshangaa, anajitembeza kama nyanya tu, hata kuelewa kwamba hiyo ni giza, heshima hamna, ameporomoka. Akisemesha tu dada, au huko ni mama anaitwa dada. Mimi kaka unasema na mimi, yaani mpaka unashangaa mtoto wake anaita kaka. Pepo za uzinzi zimejaa, na mme nyumbani anaye amepana suruali anatikisa tikisa, yaani maagizo akiingia ndani shida, mafunuo nayo ya kipepo tu. Umeporomoka kwa ajili ya giza ulionayo. Chako Yesu leo akiingia moyoni mwako, giza unaitambua na kuiepuka. Haleluya! Yaani kama ndani nuru haipo huwezi kuelewa. Tena jioni uko sawa tu. Haleluya. Mimi namshukuru Yesu, namuona viwango vikubwa. Siku moja nilikuwa naenda mnadani, ninatembea napita, nimepita njia ya huku chini polisi huko. Sasa siku hiyo kukutana na kaka mmoja na basikeli. Dada, yaani wenyewe hawahitaji mama. Dada, auntie, dada, na shida na wewe. Nikajua hii ni giza, pepo ya uzinzi. Natembea tu siitiki. Sio unajua wanavyogeuka geuka kusikia dada tu. Yaani humo ndani unajua kuna giza. Mtu aliye na nuru kwanza anaelewa. Yaani mawasiliano na yule aliye nuru anakuambia hii ni pepo ya uzinzi. Kwa hiyo nikaiandaa nafsi na roho kwamba nikabiliana na hii pepo. Natembea tu. Akaongeza mwendo. Akanitangulia, dada na nakuita wewe. Ehe, unasemeje? Samahani dada, niko naomba namba yako ya simu angalau tuwe na mawasiliano. Unaniomba namba ya simu mimi kama nani yako? Hii si pepo ya uzinzi ulionayo. Mimi nina mume mzuri kushinda wanaume wote duniani, na wewe nikupe namba ya nini? Sasa ngoja nikwambie, hapo umekuja kutuongoza mimi, lakini wangapi umetuongoza? Na wote tunatembea nao. Umepona ukimwi. Hujui kwamba naenda kusema dada, samahani, naomba nisamehe tu. Naomba nisamehe dada. Kabla hatujafika kwenye kusameheana, tubu, okoka. Pokea Yesu. Wewe unafanyaje? Unawaambia hivi. Mtu akiwa gizani hana ufahamu wa kimungu, hawezi akatambua uovu. Yuko Yesu leo aingie moyoni mwako Bwana, utatambua uovu, unaikataa dhambi na unaitolea macho. Ehe, na wewe nani yangu? Dada, sasa nisamehe, naona nimekosea. Na ni kweli alikuwa amekosea. Haleluya! Mfuate Kristo uwe nuruni, utoke kwenye giza, utoke kwenye uovu. Yeye ni mwokozi wako, wala dini ulionayo itakuokoa. Ukimpokea Yesu moyoni, anaondoa dhambi Bwana. Unachukia uovu, unaanza kumcha Bwana, unatembea nuruni mwake, unakuwa salama rohoni na mwilini. Ukitamka pepo zinajua hapa tumevamiwa, amepita mtu aliye na Yesu moyoni. Pepo zinatetemeka. Hivi tuna nini na wewe? Hivi limetokea wapi hili mama naichukia mimi? Haleluya, haleluya. Yaani kuchukiwa na pepo ndio ufahari kuwa na Mungu ndani. Wewe ukoje? Haleluya makutano. Yesu anasema mwenyewe, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu akinifuata hata kwenda kamwe gizani, atakuwa na nuru ya uzima. Mafarisayo wakaanza kuwatazamana. Hivi anatuambia mambo gani haya? Mafarisayo ni watu wenye maandiko sana ya maneno. Yaani neno la Mungu ameweka maneno wao. Wanaita maneno ya Mungu. Ufahamu katika Biblia.
Yaani wamesoma maandiko wanayo, wanamtazama, anatuambia nini? Mbona tumuelewi? Mbona mambo hayo anayotuambia hatukuelewi? Hata sasa injili inapohubiriwa mafarisayo huko wanasema, unajua mimi sielewi mambo anayosema Mungu, siyajuagi. Hawezi akajua maneno ya Kristo ikiwa yeye amekataa neno muhimu. Haleluya. Heri jioni ya leo, badili mitazamo ulionayo, rudi kwa Muumba wako mtu wa misungi, pokea Yesu aingie moyoni, aondoe dhambi ndugu yangu, aondoe tamaa ulizo nazo, wacha umalaya wako, wacha uzinzi ulio nao, unaogeuza wanaume kama magauni. Yuko Yesu leo kuokoaye, awezaye kutoa kwenye tamaa. Yeye ni mfalme na Mwokozi. Bwana alikutana kahaba mmoja Concord kuzidi wewe. Haleluya. Alikuwa ni kahaba kweli. Anapokutana naye Yesu anamuuliza, kaniletee mume wako. Sina mume. Maana ninabeba wengine. Akasema umesema vyema. Maana hata saa hizo ulio nayo watano na mwenyewe sio wako. Kwa hiyo umesema vyema. Alipoingia Yesu moyoni, ilikatwa kiu ya ukahaba Bwana, akaacha umalaya, akaacha uzinzi, alihubiri Injili Samaria iligeuka. Yuko Yesu kahaba, pokea Yesu moyoni leo, ondoa kiu ya ukahaba, ilihubiri Injili ya Kristo. Watu watoka kwenye nguvu ya dhambi, ukatoka kwenye giza, nuru ikiingia moyoni, unaanza kutembea na nuru ya Kristo na kusema njoni nuruni, tokeni kwenye giza. Yuko nuru ingie ndani ya moyo wako jioni ya leo. Ndugu zangu, bila kumfuata Kristo hujawa salama. Haleluya. Utageuza wanaume, utageuza waganga na wabadilisha waganga kama unavyobadilisha nguo imechafuka. Mara unaye wa Mwajombo mganga, naye anakupa maelekezo yako, unatembea nayo. Mara una mganga mwingine wa Shinyanga, mwingine wa Tabora, wa Nyamwezi, mpaka Mbeya kwa Wasafu utafika, bado hujapata wokovu wala suluhisho ya maisha yako. Yuko aliye suluhisho ya maisha yako ni yule aliyekuumba Bwana, mwenye hiyo roho. Ukija kwake utaacha kufuata waganga wa kienyeji, utamfuata Baba wa roho, utatembea na neno lake Bwana. Tunatembea na neno la Kristo, ndani ya hilo neno umo uzima yako maisha ya milele na Baba wa roho. Tutaimba na kurukaruka kama ndama, tukicheza mbele zake, atatufuta machozi. Leo hii tukiomba unasema yanapiga kelele, hujui mashikolo. Yaani wewe unajua kama dhambi, mambo ya nuruni huyajui. Unajua hili kanisa makelele. Yaani mengine makanisa hayako hivi. Yaani ni giza inaongea kwa sababu nuru haijui. Wenzao tukinena hivyo sandarabobobobobo. Wewe ni baba, raha ya rohoni inaingia. Alafu mnafanya mawasiliano, ongea lugha ya kimbingu. Wewe huijui ni mashikolo. Ukija kwa Yesu utaonja hiyo raha. Ataingia roho moyoni mwako Bwana. Roho Mtakatifu anayenena ndani yetu. Mmoja ajiuliza, hivi wewe, unajua mimi siwaelewaki. Unasoma maandiko mawili unahubiri saa, unayapataga wapi? Ah, mashikolo. Yaani unajua sisi tunakuwaga na maandiko, unajaa neno. Unajaa neno mzinzi na neno wewe. Singeacha kuzini kama na neno. Sisi tunasoma maandiko, tunauelewa. Unauelewa gani bila Yesu? Wewe ni mzinzi kwa gizani. Na jehanamu utaripoti tu. Akiingia huyu mwanaume anaondoa kiu ya dhambi Bwana. Tunawekwa huru mbali na dhambi. Anakaa roho ndani, ndiye anayeshuhudia ulimwengu. Roho Mtakatifu mliyemkataa wala hamjui. Lakini jioni ya leo ukimpokea Yesu ataingia Roho Mtakatifu. Tunaanza kunena kwa lugha kwamba Baba, niko hapa. Wewe ni Baba wa roho, wewe ni mfalme juu yangu, wewe hayo huyajui. Unaendeshwa na sauti za waganga, unaenda na sauti za ukoo wenu, unadhani ukoo utakuokoa. Unatembea na maneno ya dunia, maisha yako unaendeshwa na dunia. Ukiangalia kwenye skrini umepata ya kuvaa, umepata ya kuongea, na yale unayopenda wewe yale manini yale, si unajua masaa unaangalia haya inaitwa ma season. Huyo mchawi, huyo mchawi ndio unajifunzaga uchawi, huyo mchawi sana. Akamchoma, damu ikatoka, akafa. Kuna mtoto mmoja mpaka alimkata mdogo wake na kisu hivi hivi. Hayo hayo mapepo mnayoangalia, alafu mnacheka. Yaani ukiwa gizani, uko gizani total. Akaona wanacheza wanacheza wote wanaangalia na mama yake. Na yeye mchana akachukua kisu kikubwa ndani. Na mdogo wake wameanza naye kucheza na visu. Akamkata. Damu imeanza kutoka, anacheka kama yule.
Mtu aliye gizani, uko gizani, hata akiambiwa kweli haielewi. Yule mama tu, hii imekuwaje, umefanya jambo, amefanya hiyo, unamfundisha. Lazima ishi. Tunajifunza kwa kuona, kwa kufundishwa. Kama unamfundisha yeye lazima aende hayo, mwisho wake ni mauti. Yuko Yesu mtu wa misungu, akiingia moyoni mwako anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, tapata raha nafsini. Bwana, tukijifunza kwake, mzigo wake ni mwepesi. Tunajifunza kwa Kristo, wasio kwenye dunia, wasio kwenye masizoni. Yuko Baba wa roho aliye hai, awezaye kufundishwa na akili timamu. Alafu nuru ikiingia, unatambua giza, unaepuka kwamba haya hayanifai, nishahama huko. Wewe saa hizi unajiona mjanja, umechoma mno. Hayo mawasafu na manini, yaani ni ujinga jumisha ujinga, ni kiza jumisha kiza. Kijana mmoja hapo tu Masawe, kipindi fulani alioa mwanamke, ameoa kwenye kwa kweli bila kuwa na Yesu na dini alikuwa nayo kama wewe. Kuna mwanamke hawa kuoa kwenye WhatsApp, anapiga kwenye gari, kipata Prado kama ya baba yeye anapiga, anamrushia hii Prado ya kwangu, hata Prado hana. Atafuta nyumba nzuri anapiga, unaiona nyumba nimejiandaa, njoo niko Misungwi wilayani, ukishuka tu ukashuka stendi na kubeba. Amefika huyo binti mjinga jumsha mjinga, Ponzi na hadi pacha wanaona kwenye WhatsApp, kakatua T stand, amefika kumchukua hata dada hana. Umeenda Masawe kwa mama yake, hata kitanda hana. Nakuta kamekaa hivi, nilimchukuaga kwenye WhatsApp, kwani anaenda hayo maisha? Huwezi kwenda na maisha ya namna hiyo. Huo ni upotevu, hiyo ni giza tu. Mke mwema anatoka kwa Bwana, aliye ubavu wako yuko kwa Yesu aliye hai, wala sio kwenye WhatsApp. Nakwambia jioni leo, choko Yesu mtu wa misungu, akiingia moyoni mwako kwake tuko salama Bwana. Ndani ya Yesu Kristo tukiinama ndani yake, roho na mwili tuko salama, hakuna hofu Bwana. Dunia tunaikataa na mambo yake, kwamba dunia bye bye. Nione mshamba na mimi naona dunia ni ya kishamba, na mimi ndio dunia nimeipa talaka kwa sababu ilinitesa mno. Yaani huwezi ukanisumbua mambo ya dunia. Wewe fanya unavyotaka, jigeuze uwe na rangi tatu. Maana ukishajigeuza unakuwa mwingine, hata mwanamume anakuwa na mke mwingine. Maana ni mwingine. Mimi nilipokuwa duniani, picha ukiletea kwangu sio mimi. Godfrey anaweza kukataa huyu sio mke wangu. Na ni kweli. Sababu ule nilikuwa nimegeuza, nimejigeuza. Mtu anajisiliba kama nyumba, unajibumba ili weje. Unadhani utazeeka? Yatateremka tu yenyewe mashavu. Wewe jidanganye tu. Zikianza mvi amejificha ficha, anachukua mapiko na mani. Yaani hayo yote magereza ya dunia tu. Heri ungeokoka. Yesu aingie moyoni. Mvi zikiingia ni heshima. Yuko Yesu leo awezaye kukuokoa Bwana. Kwa Yesu hatujikinai, tuko salama. Mimi nakwambia hivi hivi, rafiki yangu ananipenda kama nilivyo. Yaani hii sura yeye anazimia. Muulize Godfrey si yupo. Muulize. Kwa nadhani nimejigeuza, si nijigeuza kipindi kile hamna lolote, kujigeuza anachukuliwa tu. Hamna lolote. Heri umfuate Yesu wa salama. Haya mengine unafahamu madoido mazongozongo yako tu. Uko kwenye likiza tu. Yuko Yesu mtu wa misungu. Akiingia moyoni mwako unakuwa salama Bwana. Anasema mwana wa Mungu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kila anayenifuata mimi hatakwenda gizani kamwe, hatakuwa na nuru ya uzima. Yako maisha ya milele kwa Yesu, atakupa maisha ya raha milele. Tutakula naye na kunywa naye. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia moyoni mwako wewe mwenyewe unasikia raha. Unajua watu wanakata kwenye video, anajiangalia kwenye kioo, anajikata, yaani nimechukiza, nimefubaa, anaanza kujisiliba maunga, yaani sijui nikoje. Ulijiumba, ulijiumba sura ya kwako hii. Unaelewa gharama ya nyusi, matoa hizi nyusi, achole za kwako. Yaani haya yote mazongozongo yako huko kwenye ligiza tu. Siku moja nilikuwa namuuliza wifi yangu mmoja, naye amejaza mapodozi, mimi huko nishapita. Yaani hayo mimi. Nikasema sasa wewe ulikuwa unajichora kwenye kioo. Umeambiwa na nani uko vibaya? Si mwenyewe. Nimejiona kabisa. Yaani mwenyewe unigiza likiingia, yaani mwenyewe unajikataa. Niko vibaya, uko vibaya ujiumba. Nani amekwambia uko vibaya? Yaani yeye mwenyewe anajikataa, huku mwenyewe ameumbwa. Ndugu yangu yuko Yesu. Akiingia moyoni, akili iko sawa. Unaweza ukapaka burudani unacheka. Hata uto tu uliopaka, maana unajua hii ni udongo hainisumbui. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni mwako unakuwa salama na mwili. Kwake tuko salama mama. Usimkatae Yesu. Kataa dini jioni.
Wa maisha ya milele na Baba wa Roho, anaitwa Mwana wa Mungu aliye hai. Peke yake alienda msalabani, amegongomeka msalaba, akipigwa fimbo na wanadamu aliowaumba, amenyamaza kimya kama kondoo anayepelekwa machinjioni ili akupate wewe na mimi. Amenyamaza. Jiokoe, ujifanye unaokoa wengine. Wanamnyweza mnyesha masinki, wanamchapa, wanapiga kofi. Nani unajua aliyekupiga? Wamemfunika hivi. Tena Yesu alisulubiwa uchi wa mnyama. Acha hayo maigizo unaoangalia wewe, mazongozongo, uongo. Wala hakuna aliyempiga picha, hizo ni biashara za watu tu. Uchi wa mnyama ili ampate mwanadamu kumtoa kwenye nguvu za giza. Maana shetani alikamata wanadamu wote wawe chini ya ufalme wa giza, waendeshwe na yeye awapeleke kuzimu. Lakini alijitoa ili wewe na mimi tuokolewe, tutoke kwenye giza, tutoke kwenye ufalme wa kuzimu, tuingie kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ili tukaishi na Baba wa milele. Bwana, tukaache mabaya kuyachukia moyoni, tuanze kuishi nuruni na kutembea nuruni. Unawaza mazuri tu. Yaani Yesu akiingia, ndugu zangu, unakuwa safi. Yaani kama unatembea peke yako unawaza mazuri, hata mume wako unamwazia mazuri. Wewe saa hizi umejaa mafaili ya makosa, yaani unawaza manzongo zongo tu. Kimkuta kijana anatembea anadunda hivi, na haya ya kwenye masikio ndio usiseme nakupenda, nakupenda. Na ona kabisa mapepo yamesheheni ya uzinzi. Yaani wewe ni kusema nakupenda. Hapo nyuma kwanza nakupenda kigongo, yaani anapenda hata vikongo. Sasa sijafanyaje na vikongo na vyenyewe kabisa. Pako mbako una I see. Yaani anatembea na afanya I see, nakupenda, nakupenda, my love, nakupenda. Ndio hawala hilo sasa. Ndio maisha unayokuwa nayo. Hayo maisha mwisho wake ni pabaya, ndugu yangu. Kwa hiyo usirudi kwa muumba wako. Kwa hiyo usifanye maamuzi jioni ya leo ukaacha utesi ulio nao. Maisha ya usengenyaji mpaka lini? Mwisho wake ni pabaya tu. Akiingia Yesu moyoni, utakuwa mhubiri wa Injili Bwana. Unasema mema kwa wanadamu, utasema habari za mema. Yesu akiingia moyoni unageuzwa. Nilikuwa mtesi hatari. Huu mtaa tukikaa kuteta masaa nilikuwa nateta kushinda wewe. Labda ningepata cheo cha utesi. Mkikaa hata watoto chai sijabandika mko kuteta. Hey, na yeye ana nini? Unadhani mnafanya kazi kweli giza toto. Hey, una habari. Nilikuwa na mama mmoja bahati mbaya alihama. Yeye ni mwalimu lakini haendi shuleni mpaka pitie kwangu. Akitoka shuleni tu kuteta. Hata wakati mwingine neno nakimbia kwako ukapeleke mautesi. Maisha mpaka lini ndugu zangu? Yuko Yesu jioni ya leo. Aweza kuondoa roho ya utesi, aondoa roho ya uongo, anaondoa hasira mwana wa Mungu. Maana hasira zinakaa kifuani kwa wapumbavu Bwana. Yesu akiingia moyoni anaondoa upumbavu. Tunakuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, tunatembea nuruni mwake Bwana. Akikosea mtu unasamehe, unaachilia, unaushinda ubaya kwa wema. Ni Yesu atendayo hayo ndani ya mwanadamu. Haleluya. Anasema mimi ijapokuwa mwaniambia, najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli. Maana najua nilikotoka na ninakoenda. Mtu anayemfuata Kristo huwa anajua alikotolewa na anakoenda. Mtu ambaye amekataa kumfuata Kristo hajui alikotoka, maana alikuwa mzinzi toka zamani mpaka saa hizi mzinzi. Toka ameanza kuwa na akili muongo mpaka saa hizi muongo. Maana anayofuata hayawezi kumwokoa. Yesu akiingia moyoni, umekubali kumfuata, unajua ulikotoka. Sasa hata mimi nakushuhudia, nilikuwa muongo, msengenyaji. Huyu baba ndani unakaa kama kituo cha polisi. Pindi fulani ya mimba ya mtoto wa pili, saa hizi amemaliza form 4. Nitaka kutoroka niende Mbeya, ni mimba hapa. Niende tu. Anakaa ananitesa tesa. Ni shetani nahubiri, silielewi kwamba ni shetani. Unajua ukiwa na dini uko mjinga toto. Yaani ni ujinga. Sasa ondoka tu. Sasa kipindi kile sasa magari mpaka uende Mwanza mjini. Alafu ukipanda kule gari unapita Nairobi. Eti nalimime nataka niende tu. Chochote vile. Hawezi kanisumbua. Shetani anasema wewe nenda chana naye. Sawa shetani. Ndio maisha nao ulio nayo. Maisha haya mpaka lini mama? Unabadilisha wanaume kama nguo. Pepo za hasira zilikuwa za bibi yako. Saa hizi umezimiliki wewe. Wakati yuko Yesu hawezi kuondoa pepo za hasira. Ukaanza kumsamehe na kupenda yule baba. Akiingia unaona amefika my love. Yaani akili inakaa vizuri. Wewe utuzi mafaili ya makosa. Watu kwenye miji wameishi kama kituo cha polisi, ni mafaili. Ana mahakama mle ndani. Kwani alifanya hivi? Hiyo ni giza. Toka kwenye giza. Juzi alifanya hivi. Yaani anadharau. Ameniona meno saa 6 mbili ni baba hizi.
Hata yanayoongea ni magiza, pepo zimesheheni tu. Akiingia huyu mwanaume anaweka akili vizuri, unaushinda ubaya kwa wema, unasamehe, haushikilii uovu. Kwake tunageuza akili Bwana. Ukimfuata jioni atakugeuza mama, utakuwa mwingine Bwana, unakuwa huoni mabaya, unaona mema tu. Haleluya! Simama kwa miguu yako, twende tukaombe. Naamini Bwana amesema na wewe jioni ya leo. Huu ndio upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Chukua hatua moyoni kumfuata Kristo, mtu wa Misungwi. Makutano, chukua hatua, usikatae kweli, usimkatae muumba wako kaambatana na dini, usikatae mwenye salio la maisha yako ulionayo hayo. Tuko hivi leo tunaishi, hakuna anayejua na miezi mingapi ya kuishi hapa kama mgeni, hakuna anayejua na siku ngapi wala masaa mangapi. Yuko Baba wa roho anayejua hata nywele zako ziko ngapi kichwani. Yamkini unajivunia kichwa changu, yuko muumbaji anayezijua hizo nywele, wewe hujui. Kubali kumfuata huyo jioni ya leo. Geuka, chukua hatua. Yeye anaangalia moyo wa mwanadamu, moyo unaogeuka, unaoazimia kutaka kugeuka kumwendea mwenye roho ili uwe na uzima wa milele. Maisha haya ndugu yangu yasikudanganye, dunia isikudanganye, uovu usikudanganye. Simama kwa miguu yako, fumba macho, niende kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno.